Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutabiuna al-a'izza, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, wafuatiliaji wangu wapendwa sana wa Njozi, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo ni kwa mara nyingine tena na kufikishia ilmu hii ya njozi kwa uweza wake Allah azza wa jalla. Ikhwani, ndugu zangu, leo nitakuletea njozi inaitwa bisaq fil manam. Bisaq fil manam, kutema mate usingizini. Wapo watu ambao wakilala wanatema mate. Wapo watu ambao wakiwa katika njozi zao, moja ya harakati katika zile njozi anajikuta katema mate. Unapotema mate, nini maana yake? Biidhnillahi subhana, inshallah nukta hiyo leo nakufikishia kwa hurma yake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, kabla tena kama kawaida, kabla sijakuletea njozi hii, kwanza nianze na maneno yake subhanahu wa ta'ala, namna gani alivyozielezea njozi katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala katika suratu Safat aya ya 102, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya bunayya la taqsus ru'yak ala ikhwatik ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Haya ni maneno yake Allah tabaraka wa taala. Lakini maneno yake mengine subhanahu wa azza wa jalla anasema katika suratu Yusuf aya ya 4 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shams ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Hii ni aya inayopatikana katika suratu Yusuf ambayo inaelezea njozi na kuthibitisha njozi Allah tabaraka wa taala kazieleza kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia maneno mengine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Yunus aya ya 64 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Haya ni maneno yake Allah azza wa jalla. Lakini pia tukija kuangalia maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na njozi, akasema arruya min Allah walhulmu min ash-shaytan. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema kuelezea suala hili la njozi, akasema arruya thalatha, faruya min Allah ta'ala wa faruya bushra min Allah ta'ala wa ru'ya min ash-shaytan wa ru'ya yuhaddathu biha al-insanu nafsa fayara. Lakini pia maneno mengine ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dhahabat an-nubuwat wa baqiyat al-mubasharat. Ikhwani, ndugu zangu, yarhamukallah biidhnillahi subhanahu wa subhana. Leo nakuletea njozi nyingine ya kutema mate usingizini, nini maana yake kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla sijaingia, ni kuombe hapo ulipo katika video yako hiyo, hapo chini kuna maneno mekundu hayo yameandikwa subscribe. Hayo maneno yabonyeze mara moja.
Kisha itatokea alama ya kengele, nayo hiyo alama ya kengele ibonyeze mara moja. Hapo utakuwa umejihakikishia kwa kuwa ni mwanachama, lakini pia kuwa ni mwanafamilia wa channel yetu hii pendwa kwa huruma yake Subhanahu wa Ta'ala. Na kila siku itakuwa inakujia, utakuwa unapata mawaidha yaliokuwa mazuri yake Allah Tabaraka wa Ta'ala kutoka kwa waja wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, ikhwani zangu, yarhamukumullah. Leo tunaingia katika njozi ya Bisaq fil manami. Tunasema ya kwamba tunaanza kwa maneno haya. Tunasema mate katika njozi inajulisha mali za mwanamume na uwezo wake mwanamume huyo. Mate yanajulisha mali za mwanamume na uwezo wa huyo mwanamume mwenyewe. Ni mate kama mate, lakini sasa kama yale mate yatakuwa yametemwa sehemu fulani, yametemwa kwa hivi kwa hivi, ndipo mambo mengine yanaongezeka na fasiri zake kama hivyo zitakavyofuata. Endelea kufuatilia vipindi vyangu kwa huruma yake Subhanahu wa Ta'ala, utapata uzinduzi fulani katika majambo yako kwa huruma yake Subhanahu wa Ta'ala insha Allah. Ama tunasema nukta ya kwanza, mtu anapolala kisha akaota anatema mate, basi njozi hiyo inamjulisha utatokwa na maneno. Njozi hiyo inakujulisha utatokwa na maneno. Lakini pia maana yake tunasema utaropoka maneno. Utaropoka maneno ambao edha yasiyofaa, edha yenye kufaa, lakini utaropoka ambao ilikuwa hayatakiwi yaongelewe au yajulikane. Lakini pia kuota hivyo maana yake nyingine tunasema utamsingizia mtu jambo lisilomhusu. Utamsingizia mtu jambo lisilomhusu na utajikuta unaingia katika dhima yake Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo tuwe makini sana na njozi hizi tunazoziota ili zituondoshee balaa hili na dhima mbele ya Subhanahu wa Ta'ala. Ama nukta ya pili ya kuota njozi katika manami yetu, katika usingizi wetu, malazi yetu, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa katema mate yaliyochanganyika na damu, akaota anatema mate lakini yale mate yakawa yamechanganyika na damu, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba hicho ni kipato chako cha haramu, hicho ni kipato chako cha haramu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakufumbua kwamba mrejee Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri na uje ukutane naye Subhana ukiwa huna makosa katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa katema mate, akawa anatema mate, lakini yale mate alipotema akatemea ukutani, basi tunasema njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utaitoa mali yako katika jihad na utajishughulisha sana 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 na biashara. Ndiyo njozi inavyokubashiri katika hali ya namna hiyo. Lakini pia nukta ya nne ya kuota unatema mate, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ametema mate ardhini, akawa ametema mate ardhini, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa utanunua ardhi. Njozi hiyo inakujulisha utanunua ardhi kwa huruma yake Subhanahu wa Subhana. Lakini pia ama nukta ya tano ya kuota njozi ya kutema mate, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ametema mate kwenye mti, akatema mate kwenye mti, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba mambo yako yataharibika na ahadi zako zitasimama. Ahadi zako zitasimama. Basi inshallah hayo ni maelezo ya njozi nukta ya tano. Ama nukta ya sita ya njozi ya kuota unatema mate, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamtemea mtu mate, yani umemtemea mtu mate, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: utamzingishia uongo mwenzio, utamzingishia uongo mwenzio. Na hili ni tatizo kubwa sana ambalo liloenea katika jamii. Mwenyezi Mungu atunusuru. Na unapopata njozi kama hii, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu hapendi hicho unachokifanya, basi jiepushe kwake Allah Tabaraka wa Taala aweze kukupatia huruma yake Subhanahu wa Ta'ala inshallah. Ama nukta ya saba, mtu anapolala kisha akaota kuwa mate aliyoyatema yamekauka. Katema mate, lakini yale mate aliyoyatema yakawa yamekauka. Nini maana yake? Maana yake njozi inakujulisha ya kwamba huo ni ufakiri, huo Ni ufakiri ambao unaweza kuja kutokelezea siku za baadeni. Maana yake Mwenyezi Mungu anakutaka urejee kwake na umuombe Mwenyezi Mungu kwa kile alichokibashiri kwako, basi inshallah kwa kadari yake hiyo hiyo abadilishe yale ambayo yalikuwa anatarajia kuja kutokea kwako, na ubakie katika hali iliyokuwa salama na maisha yaweze kusonga mbele kwa uwezo wake subhana. Ama nukta nyingine ya nane, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa madenda yanamdondoka na kuchirizika kutoka mdomoni mwake, akaota madenda yanamtiririka, yanachirizika na kadhalika, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ni mali utakayoipata kisha itakuja kukuondoka. Utapata mali, lakini mali hiyo haitokuwa yenye kudumu, itaweza kuondoka. Na hili ni tatizo pia, kwa sababu inatakiwa tuwe na mali na tuweze kuishi katika maisha mazuri na wala tusiokuwa katika watu muflis. Lakini pia tatizo nukta nyingine ya tisa ya njozi ya kuota unatema mate. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa maji yanachirizika kutoka mdomoni mwake, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata riziki itakayotosheleza mahitajio katika maisha yako. Utapata riziki inayotosheleza mahitajio katika maisha yako kwa hurma na utukufu wake azza wa jalla. Ndugu yangu, biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukallah, nipende kukwambia ya kwamba njozi ni bishara njema kutoka kwa Allah. Njozi inaweza ikawa inakuja kuelezea matatizo yanayoweza kuja kukukuta katika siku za baadaye, lakini pia njozi inakuelezea matatizo ambayo ulionayo sasa, lakini pia njozi inaweza kuja kuelezea maisha yako ya nyuma yaliyopita ilikuwa ni hali ya namna gani, lakini pia njozi inaweza kuja kuelezea neema unayokwenda kuipata mbeleni, lakini pia njozi inaweza kuja kueleza neema uliyokuwa nayo sasa, lakini pia njozi inaweza kuja kueleza neema uliyokuwa nayo hapo awali. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, jitahidi kuzifuatilia njozi zako. Njozi yako ndiyo maisha yako, njozi yako ndiyo shughuli zako, kazi yako, biashara zako na matatizo mengine yanayopatikana katika familia, katika maisha yako. Yanawezekana yakawa ushapata bishara yake, maelezo yake, lakini uko umedharau na hatimaye mtihani ukaja kukuta. Kwa hivyo inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukallah, nipende kuambia kwamba njozi ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Acha kukidharau, shikamana na njozi hizo unazozipata na umpate mtu ambaye ni maalumu, ambaye anaweza kufasiri njozi zako na akaja kukuelekeza namna gani ya kuweza kuondokana na tatizo hilo kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala. Kama ni namna gani ya kuweza kutoka katika balaa hilo, aweze kukupa ufafanuzi namna gani unaweza kutoka katika balaa hilo. Lakini pia kama ni neema ambayo umebashiriwa, basi ni neema hiyo utaweza kuifikia kwa namna gani kwa huruma na uwezo wake azza wa jalla. Ikhwani, nipende kukwambia ya kwamba niishie katika nukta hii ya njozi ya kutema mate kwa siku ya leo. Kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala, atakaponiwezesha tena nitakuja na nukta zingine zinazoambatana na utemaji mate wakati mtu anapokuwa katika njozi yake, manamu yake. Kwa hivyo insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, naamini tukishikamana kwa pamoja tutaweza kufikia huruma yake subhanahu wa taala. Nikwambie kitu kingine cha mwisho ya kwamba channel yetu hii ni channel yetu pendwa kabisa kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Ifanye channel yako hii ndiyo mwanzo wa kufikia yale ambayo yanakusumbua katika mwili wako, au tunasema ni daktari wa kwanza yani, au ni msaada wako wa kwanza pindi unapokuwa na shida fulani fulani. Kwa hiyo cha kufanya ili uwe ni mwanafamilia wa channel yetu hii, hapo chini ya video hiyo kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe, basi yabonyeze hayo maandishi mara moja tu, kisha ukishabonyeza ile urangi wekundu utaondoka, itakuja kuna kaalama ka kengele kwa pembeni, kisha na kenyewe kabonyeze mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa ni mwana wa familia wa kikundi chetu hichi au TV yetu hii online inayopatikana kila siku kwa kukuletea mambo yaliyokuwa mazuri. Inshallah, mimi nipende kukuaga kwa siku ya leo. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wal afwa minkum.